Dada yangu kwema, hebu jitambulishe kwanza hapo kufahamu wale ambao hawakufahamu.
Kwema kabisa. Kweli kuna wasionifahamu.
Wapo wengi tu wakufahamu.
Kwa jina naitwa Elizabeth Erasto.
Ndio.
Ni shabiki kindakindaki wa Young Africans, na sio shabiki tu, ni mwanachama mwenye kadi active.
Sasa
Kwa hiyo
naona kauli mbiu ni ile ile, msimamo ni ule ule, hatuchezi.
hatuchezi. Hatuchezi.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki nimesikia wanaimba hapo, tunamtaka mai wetu, mashabiki wa Yanga, kwamba kuna namna wanataka hiyo mechi ichezwe. Yaani kama kuna matabaka hivi, nadhani hiyo imekaaje? Wengine wanataka mechi, wengine hawataki mechi.
Wao ulivyosikia wamesema tunamtaka mai wetu, na unajua mai wao ni nani?
Labda uniambie wanamaanisha nini?
Labda kama wanamtaka mwingine. Wewe umesikia wametaja hapana, wamesema mai wao.
Wamesema Simba. Nimeuliza vizuri.
Mai wao ni nani?
Mimi nimeuliza derby ichezwe, wakasema ndio tunataka derby ichezwe, mashabiki wa Yanga.
Derby itachezwa endapo sheria na kanuni zitafuata. Pasipo na sheria na kanuni kufuatwa, hakuna derby itakayochezwa. Kiongozi wa Young Africans atakaye wazunguka wana Young Africans na kuruhusu derby ichezwe kwa kutumia busara, huyo itatubidi atupishe, kwa sababu atakuwa anaithibitisha kauli ya Karia kwamba hao wanaotaka viongozi wa bodi ya ligi wajiudhuru wanatakiwa wao kwanza wajijue, je, wao wako smart? Kwa hiyo itabidi atupishe, then tutafute viongozi watakao kuwa wako smart waweze kuiendesha klabu ya Young Africans. Klabu ya Young Africans haiendeshwi kihuni wala sio klabu ya wahuni, ni ya watu wanaojielewa, na ndio klabu pekee hata wote wanaowasikia wanafurahia, wanafanya sherehe kufika nusu fainali. Hayo mambo Yanga ameshayafanya. Umefika nusu fainali, kombe lipi? Lile ambalo ulikuwa unawatukana Young Africans kwamba kafika fainali, si ndio? Kwa hiyo mimi nadhani ifikie mahala tutambue kanuni na sheria zinatakiwa zitumike katika mazingira gani ili tupate ligi bora halali, na sio kuambizana kwamba tuna ligi bora halali wakati tuna refa mmoja anayechezesha michuano ya kimataifa anatoka huko anakuja kukutana na mechi ya derby. Kwa hiyo sometime mimi siwezi kumlaumu refari, hawezi kutoka kutumikia mechi za klabu bingwa au shirikisho akaja ukampa mechi kubwa ya derby ya Azam dhidi ya Young Africans aweze kuitumikia kama ilivyokuwa inatakiwa. Kwa hiyo sometime inatakiwa kwanza tufate kanuni na sheria, then tupate ligi iliyo bora, tupate waamuzi watakaoweza kuichezesha michuano ya kimataifa. So tunasema tuna ligi bora barani Afrika alafu na mwamuzi mmoja anayechezesha michuano ya kimataifa. Tuna ligi bora barani Afrika alafu kwenye michuano ya kimataifa ndo madudu kama yale yaliyofanyika, watu wanashindwa kuingia uwanjani kwa sababu kuna vitu vimemwagwa. Kwa hiyo mimi nadhani fikie mahala tuwe na msimamo, tusimamie kanuni na sheria ili tuweze kuendelea.
Ukisema Yanga mtacheza derby pale ambapo kanuni na taratibu zikifuatwa, kanuni na taratibu ni kama zipi?
Sidhani kama haujui kanuni na taratibu au kanuni na sheria.
Kwa hii situation iliyojitokeza, nadhani kanuni zipi na taratibu zipi zikifuatwa ndio mtapeleka timu kucheza?
Kwanza wanatakiwa watambue hamna kanuni inayompa mamlaka Simba kwamba asipofanya mazoezi siku moja kabla ya mechi asipeleke timu. Kuna kanuni inayojieleza kwamba hujapeleka timu kuna adhabu yake. Umezuiliwa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, kuna adhabu yake. Basi ingekuwa kwamba usipofanya mazoezi siku moja kabla ya mechi, basi Al Masry hawakupaswa kuingiza timu, kwa sababu vitu ambavyo walifanyiwa na hata jana kwenda kukagua uwanja wakazuiliwa, basi walitakiwa wazile. Kwa hiyo mimi nadhani ifikie mahara sheria ndio itumike, kanuni itumike ili tuweze kupata wachezaji ambao wataweza kujua kabisa kwamba kanuni na sheria ikifuatwa tutaadhibiwa kwa wakati. Leo hii unaona wachezaji wetu wanavyo struggle wanapoenda kucheza michuano ya kimataifa, aidha timu ya taifa au kwenye michuano ya kimataifa ngazi ya klabu. Mchezaji akifanya faulo anaadhibiwa kihalali. Alafu hapa kwetu tunawalea kwamba sheria na kanuni na tunatumia busara, kitu ambacho kitaenda kuwakosti kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo yote kwa yote tutumie kanuni na sheria, ndio labda derby itachezwa. Unless hamna derby itakayochezwa kwa msimu huu kwa upande wa ligi. Labda tukutane kwenye michuano mingine, lakini kwenye michuano ya ligi derby imekwisha.
Asante dada.
Karibu.
Shukrani sana.
Karibu sana.